Kwa mtulie mpate faida. Goli 21 akafunga leo ligi kutoka amezaliwa akicheza michuano ya ligi ya mabingwa, goli lake la 20.
Moja.
Sasa goli hili limemfanya amekuwa mfungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League kwenye nafasi ya 5.
Clatous.
Rekodi haiko hapo. Wachezaji wanne wa juu waliomzidi Chama wote sasa hivi wameshastaafu. Kuna ambao wanafanya biashara ya bamia, kuna ambao yes, kina Mputu wao wanalima maparachichi huko, kuna ambao wameingia kwenye biashara ya unga huko, wanapika pika nini huko.
Cesar.
Mchezaji aliyekuwa active player, yani mchezaji anayecheza barani hili Afrika, yani kuanzia hapa Zanzibar kwenda Mwanza, kwenda wapi, kwenda Guinea, kwenda Cote d'Ivoire, kwenda sijui Misri, mchezaji anayecheza mpira namba moja mwenye magoli mengi ni Clatous Chota Chama. Makofi mengi kwa Chama.
Chama, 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 chama.
Na leo Chama ametoa rekodi nyingine kwamba kuna watu walifikiri Chama ameshazeeka, kumbe uhalisia wao ndo akili zao zimezeeka.
Ai. Ah.
Akili zao zimefika mwisho wa kuona vitu vizuri.
Kuona
Chama amethibitisha kwamba alivyokuja Yanga ni kama inavyokuwa Ethiopia. Kule tulikwenda mwaka 2017. Kule mwaka mpya Ethiopia ilikuwa 2017. Wale walicheza mechi na Yanga 2017. Walivyokuja huku wamekutana na Yanga 2024. Ndio hii ambayo Chama ameweka rekodi yake leo. Sasa huo ni upande wa Chama, tunakuja upande wa Gamondi. Meza meni mate waandishi.
Bwana leo data
Hapa data tu. Mwaka jana tumefuzu hatua ya makundi.
Asomi gazeti natoka kichwani.
Hatua ya makundi tumefuzu tukifunga magoli 10. Tukimpiga 5 Asas mechi ya kwanza, mechi ya pili goli 2. Tukamfunga El Merreikh goli 2 away, tukashinda moja nyumbani, tukaenda group. Goli ngapi? 10. Tukakonsidi goli hili la penalty kama mnakumbuka. Mwaka huu tumefuzu hatua ya makundi kwa goli 17 na hatujaruhusu goli hata moja. Sio goli tu, hata offside. Na sio offside, hata shot on target hatujapigiwa kwenye mechi 4. Sio, mnanielewa? Ikiwa mnaenda kuichambua Yanga, msichambue Yanga kama mnachambua sio makilikili. Mnachambua moja ya timu kubwa kulikweli barani Afrika. Tumefuzu, hatujapigiwa hata shuti langoni. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Hakuna timu Afrika sasa hivi kwenye Champions League iliyofuzu kwenda hatua hii kwa goli 17. Kama ipo na shilingi 300,000 hapo, mwandishi anitajie mmoja, timu gani? Ipo? Haipo. Yanga peke yake ndio tumekwenda hatua ya makundi na goli 10 na makofi kwa Gamondi.
Leta kocha wako. Leta kocha wako. Ukiona Gamondi rekodi zake kaongezewa za uongo, leta kocha wako.
Leta kocha wako. Sasa tumekwenda hatua ya makundi na hapa naomba wanayanga tupige magoti tufanye dua.
Dua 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 dua
Tuombee kwa Kiarabu, Mwenyezi Mungu atuletee Mamelodi kwenye makundi.
Allahumma ja'alna fi Mamelodi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi fi hatua ya makundi.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tunakisasi naye.
Amen.
Allahumma ja'alna Mamelodi tunakisasi naye.
Amen.
Tutakufa naye.
Amen.
Tutazikana naye.
Amen.
Mungu tuletee Mamelodi Sundowns.
Amen. Basi tuinuke. Watakufa. Wakaja draw ya makundi. Tulikuwa tukisikia jina Mamelodi tunajificha ficha hivi, tumkwepe kwepe. Mwaka huu tunatangaza hapa hadharani, kama kuna timu tunaitamani hatua ya makundi ni Mamelodi Sundowns. Kama CAF kanuni zitaruhusu tucheze naye mechi mbili afu mtu afuzu robo finali. Yaani asiwe kundi letu asiongezwe mtu mwingine. Twende wawili tu sisi na yeye mechi nne. Kama robo. Nne kwao nne kwetu. Alafu tukubaliane naye anakwenda hatua ya robo finali. Nani anazungumza Kisauzi hapa?
Zima tocho wa nyuma.
Hamna. Tungepeleka ujumbe wa Kisauzi pengine hawaelewi Kiswahili. Kunja ni mfeto makundi. Ndio hiyo hiyo.
Kunja ni mfeto
Makundi. Tunawataka Mamelodi makundi. Tumeangalia timu zote. Kuna Belouizdad yule ni kibonde wetu.
Kabisa.
Tutakuja kumuonea. Tunamtaka kashafuzu na tapewa kundi. Tunamtaka huyu Mamelodi. Yaani CAF yule anayepanga vile vitenesi tenesi yule. Achezeshe achezeshe na Mungu amjalie. Ta ta ta. Mamelodi Yanga. Basi.
Au Nation.
Al Ahly mwache. Huyu tunamtaka Mamelodi Sundowns. Ndio.
Kama tutapata ta Kupeleka salamu zetu kwa Real, nataka tukubalie.
Yeah.
Kiwango chetu mimi nahisi ni Real.
Ameomba bwana. Kama itawezekana pia Madrid watupe nafasi ya kucheza nao Club World Cup.
katika kombe la dunia,
Tunapoenda huko tunapoenda. Lete swali la pili. Nimekwambia goli la Chama ni mjadala kwenye vipindi vya uchambuzi wiki nzima. Jumatatu, Jumanne wanajadili pass aliyopewa. Jumatano, Alhamis wanajadili chenga aliyopiga. Ijumaa, Jumamosi finishing. Wiki nzima wachambuzi watakuwa na kazi hiyo, na Chama kafunga hili goli kwa sababu ya hao wachambuzi. Tukipiga mtu goli moja tunasemwa kwamba Yanga hatuna uwezo. Tukipiga mtu sita tunasemwa tena kwamba tunaonea watoto. Tufanyeje?
Kwamba tumefunga. Lakini pia Miongoni mwa kauli ambazo
Yani tufanyeje?
Waje wao
zinatembea baada ya mechi ya Ethiopia ni kwamba mpinzani ambaye Yanga amekutana naye hakuwa mgumu kama yule ambaye mtani wenu anakutana naye kesho.
Sasa unachanganya pilau na miogo shehe. Nazungumza hapa CAF Champions League, unaleta maswali ya kombe la Ndondo Cup kweli?
La wauni.
Yaani unachanganya pilau limeshaandaliwa hapa linanukia, unaleta zako mtoli pembeni shehe kweli?
Nilikuwa
Tunazungumzia CAF ligi ya mabingwa barani Afrika, huko haji vunja kuni huko. Mashindano hayo ya Ndondo Cup watu wanacheza kwa kanuni. Tajie bingwa mmoja ambaye yupo huko. Na CAF wenyewe kutambua kwamba ukitoka Champions League unakwenda kuonea watu, wamefuta kanuni ya mtu wa mabingwa kwenda kucheza shirikisho. Uongo kweli? Kweli. Kwa sababu lile kombe halina bingwa hata huyu
mmoja.